Maisha nipeleka puta kama gari nilokatagia, najitahidi kutafuta ila bado sijayafikia. Nisipotoka nyumbani familia inanitazama, inanibidi nitoke ili
Usijali mama yangu, Mungu ni mwema, utapona na utarudi kama zamani. Lakini mama, kwani hutaki kula? Karibu mume wangu.
Asante. Vipi hali ya mama?
Namshukuru Mungu, hali ya leo sio kama ya jana au ya juzi. Anaendelea vizuri, ila tu mama hataki kula.
Vipi, ulimpatia zile dawa ambazo nilikwambia umpatie?
Nilishampatia tayari.
Mama, jitahidi ule, maana hizo dawa zina nguvu sana. Mungu ni mwema mama yangu, utapona. Mke wangu, naomba tuongee mama.
Abe.
Hivi mke wangu, vipi unaonaje hali ya mama kwa sasa?
Kiukweli mume wangu namshukuru Mungu, mama kwa hali ya sasa hivi anaendelea vizuri, sio kama huko nyuma kiukweli.
Na vipi kama vile mwanzo ambapo alikuwa analalamika tumbo sana linamuuma? Vipi sasa hivi bado anaendelea kulalamika?
Hapana. Mara pengi wakati tu ananiambia tu kichwa kinaniuma, nampa panado, anameza hivyo anakaa vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Hata usijali mume wangu.
Ushukuru Mungu. Tuombe Mungu sana akae vizuri. Okay. Mimi nilitoka mara moja kazini kuja kuletea
Hamna shida mume wangu, asante.
yake sana.
Nakutakia kazi njema.
Ho, ho, ho. Maisha nipeleka puta kama gari nilokatagia, najitahidi kutafuta ila bado sijayafikia. Nisipotoka nyumbani familia inanitazama, inanibidi nitoke ili nikatafute chema. Siri ya maisha yangu anaijua ni mke wangu, nilimficha mama yangu asijue hali yangu. Siri ya maisha yangu anaijua ni mke wangu, nilimficha mama yangu asijue life yangu. Sangilo, Sangilo,
Mwanangu,
Mama.
mbona uko mbali na chakula hiki?
Da, usijali mama. Niendeleeni tu. Mimi nitakuja kula.
Lakini mimi nimezoea tunakula wote kwa pamoja.
Mama, narekebisha hii simu kidogo, kuna sehemu inanisumbua, lakini nitakuja kula, wala usijali.
Sogea tule chakula hiki baba.
tazama, inanibidi nitoke ili nikatafute chema. Siri ya maisha yangu anaijua ni mke wangu, nilimficha mama yangu asijue hali yangu. Siri ya maisha yangu anaijua ni mke wangu, nilimficha mama yangu asijue life yangu. Sangilo, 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 Sangilo.
Maisha yangu ni ya taabu, maisha yangu ni ya shida, maisha yangu ni ya tabu, haya yote yatakwisha lini?
Paka niuze karanga, paka nizibe panchi. Hey, hey. Mungu si Asumani koji mama.
Oa fundi.
Karibu.
Ah, asante. Bora nizibie pancha basikeli yangu hii.
Ah, pancha.
Ila fanya fasta fasta kwa sababu nataka nimpeleke mwanafunzi shuleni. Bei gani kwani?
Ah, hapo 500.
500. Fresh. Nitajia chenji yangu nitafuata.
Oh, Sangilo. Vipi?
Safi boss, habari yako?
Unafahamu kwamba uko nje ya utaratibu toka kubaliana mimi na wewe?
Blaza, mimi nakuomba, naomba biashara kidogo imekuwa ngumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nakuomba nipe muda.
Unaniomba nini? Nimekupa muda wa kutosha. Miezi 10 hujalipa pango, inakuwaje? Sangilo, ili eneo angalia wote kutoka kule wote wanalipa pango hawa. Wewe tu hulipi, shida nini?
Blaza, mimi naamini naomba unipe mwezi mmoja tu na kila kitu kitakaa sawa.
Ah. Amna mwezi mmoja tena, miezi 10 nimekupa hujalipa, inakuwaje? Alafu angalia ile eneo mimi sio la kwangu, la marehemu baba yangu. Wewe unajuaje huko aliko kama mimi hanidai? Eh? Mimi sikupi muda tena, wewe ni msumbufu Sangilo. Sikia, wewe kwa sababu umeshindwa kulipa na mimi siwezi kukusamehe, na ili eneo kuna mtu anakuja kukaa hapa, anakuja kufanya kazi, sawa? Mimi sikupi muda tena. Hebu lete hivi, lete.
Bosi.
Hakuna cha bosi wala nini. Nishakwambia ile eneo sio la kwangu mimi.
Hii basikeli sio ya kwangu bosi wangu.
Mimi marehemu baba yangu ananitokea kwenye njozi, ananidai ile eneo, wewe ulipi pango, wewe vipi bwana? Mimi naondoka na hii baskeli.
Sasa hii basikeli sio ya kwangu mimi, si ya mteja hivi.
Ah, wewe utajua mwenyewe bwana.
Basikeli ya mteja hii bosi wangu. Blaza, haya mambo ya kuongeleka je blaza.
We, hapo usinichukulie poa, mimi mwenyewe mgaigai, ushaelewa? Wewe vipi babu?
Mimi lako blaza,
Wewe achana na mimi babu.
hiyo basikeli sio ya kwangu blaza. Blaza.
Ha, ha, ha. Maisha nipeleka puta kama gari nilokatagia, najitahidi kutafuta ila bado sijayafikia. Nisipotoka nyumbani familia inanitazama, inanibidi nitoke ili nikatafute chema. Siri ya maisha yangu anaijua ni mke wangu. Nilimficha mama yangu asijue hali yangu. Siri ya maisha yangu anaijua ni mke wangu. Nilimficha mama yangu asijue life yangu. Huhu. Sangilo, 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 Sangilo.
Oya mboy, harakati nini?
Oa. Da fresh mwanangu.
Vile vile sema nini?
Ehe.
Mimi leo sielewi hata nini. Kwa mbegele mbegele yoyote atakayeingia katika kipengele hiki kwenye area yangu hii.
Au au vipi?
Awe wai karanga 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 hizo.
Tunamaliza. Baridi mwanangu, hatuachi mtu mwana.
Kunoga sana hizo.
Oya eh. Njoo mwanetu.
Awe karanga karanga za kunoga sana hizo. Awe zimekomaa ndindindi.
Vipi babu? Hebu kwanza basi.
Hebu choma kwanza.
Ngoja kwanza choo basi.
Oya, nakuaje mwanangu?
Blaza. Fresh kama kawa.
Fresh.
Blaza, kuna umu 200, umu 500.
Au sio?
Blaza.
Kia tujue tu mwanetu, changamka.
Haina noma, haina noma zee.
Mbona unatia kama dawa babu?
Ngoja kwanza niangalie kwanza.
Mbona testa yake yenyewe haina ladha, hamna chumvi, hujatia chumvi huko.
Ah, blaza, wewe enda tu hujaonja vizuri. Yaani hizo, yaani chumvi niliweka ya kutosha.
Wasema nini? Ujue huyu mshikaji anazingua mwanangu. Kanga zenyewe hazina chumvi mwanangu.
Blaza, ungenipa basi hela mimi niende.
Oya dogo. Uwaga ninavyokuwa nakula. Uwaga sihitaji kelele.
Sasa samahani blaza.
Ina maana wewe hujui kama kula ni ibada.
Ngoja
Samahani blaza.
Sikiliza mbona.
kwanza nani? Tulia.
Acha kujilalamisha lalamisha kama mtoto wa kike wewe.
Tulia kwanza.
Samahani bro.
Hebu kaza basi.
Kuna nini mkono?
Blaza,
Tulia, tulia mwanangu.
samahani jamani.
Ana kingine huko.
Hiyo hela jamani, hiyo hela jamani, ndio hela jamani.
Mwanangu.
Sikiliza sasa. Sikiliza.
Blaza, samahani bro.
Kanue pipi.
Blaza, hiyo.
Ngoja kwa tulia kwanza. Hizi ni sina mwanangu.
Oya blaza, blaza.
Tulia. Tulia.
Tulia wewe.
Tulia
Oa. Kwanza kaa chini, kaa chini.
mwanangu. Hizi ni sina mwanangu. Afu
Unajua unaletea mbengele mbengele kibao si?
Blaza, samahani, samahani.
Ah, chukua beseni yako chekecha.
tembea mwanangu.
Blaza jamani, naomba mnisaidie.
Oya.
Chukua beseni yako tembea sasa.
Tembea mwanangu.
Biashara ndio kazi yangu jamani.
Oya mbona usiniletee kama mtoto wa kike, unaelewa?
Oya, tembea mwanangu.
Oa, mbona unaita mkolowanje mwanangu?
Tembea. Pita basi.
Wewe vipi babu wewe?
Safi. Oa, asikie.
Oa.
Hapa tushaharibu basi.
Au vipi?
Kama vipi chukua mazingira tupite.
Baridi zuio mwanangu.
Hebu lete kwanza story hiyo mwanangu.
Baridi mwanangu, bila zuia mazingira yenyewe safi.
Zuia mazingira hapa tunapita.
Haina noma kiongozi.
Usije kaleta uchawi hapa, unajua?
Haina noma mwanangu, dakika chongo tu.
Ile ile.
Haina noma mwanangu. Hizi nyoa ataishi nazo tu.
Sangilo! Ehe, da. Yaani nilikuwa nakutafuta wewe. Nimekutafuta muda mrefu sana Sangilo. Sangilo, nataka baskeli yangu.
Ah, nisikilize kwanza blaza.
Sangilo, sina cha kukusikiliza. Ninachotaka baskeli Sangilo.
Blaza sikiliza kwanza. Unajua mimi hujui matatizo gani ambayo yalinikuta blaza.
Matatizo kila mtu anayo. Hata mimi siku ile nimekuja kwako kuleta baskeli nilikuwa na matatizo, nilikwambia mwanangu hawai shuleni Sangilo. Nataka baskeli. Sangilo, nataka baskeli yangu. Nataka baskeli yangu, nimekwambia nataka baskeli yangu.
Nisikilize blaza, nisikilize basi.
Nataka baskeli nimekwambia.
Blaza nisikilize blaza, nisikilize blaza.
Sangilo, baskeli yangu.
Nisikilize blaza. Ni sio kwamba mimi nakubali kabisa kwamba ni kweli nilichukua basikeli yako, lakini ile basikeli alichukua baba mwenye ule uwanja pale.
Baba mwenye uwanja mimi nanihusu.
Nisikilize blaza. Yaani mimi sio kwamba basikeli yako ni kweli mnanidai, lakini
Samahani kidogo, naomba mwache.
Nimwache huyu, ole wako ukimbie. Na kuacha ole wako ukimbie. Najitaka baskeli yangu, unasemaje sisi?
Samahani, kwani kuna nini hapa?
Huyu anadai baskeli, nimeletea huyu hapa fundi baskeli pala Nyasa Magengeni. Nimeletea baskeli yangu asubuhi, nimwambia mwanangu abidi awai shuleni. Nafika pale amekusanya kila kitu, amepita alikokwenda, ndio nimkutana leo hapa.
Haya, samahani.
Leta baskeli yangu, niambia baskeli ilipo.
Naomba muache kwanza. Wewe si unaongea na mimi? Basi mwache kwanza, ongea na mimi kwanza.
Nakusikiliza.
Hiyo baskeli yako ina thamani ya shilingi ngapi?
Ile baskeli, nimekwambia baskeli sio hela. Nataka baskeli yangu Sangilo.
Basi samahani, baskeli yako ina thamani ya gharama shilingi ngapi?
100,000.
Una simu?
Simu ninayo.
50,000 hapa. Naomba namba yako ya simu.
Namba ya simu 069 29 62 244.
Jina linatokea nani?
Bakari Juma.
Ebu samahani. Wewe unaongea na mimi sasa hivi. Huyu muache. Kama kesi yake ninayo mimi, hebu achana nayo kwa nini hivyo vitu.
Sawa, nimekuelewa.
Nimekutumia. Alafu siku nyingine usipende kuchukua sheria mkononi. Kuna vyombo vipo au kuna serikali zipo. Kwa nini usimchukue mtu na kumpeleka sehemu nini husika? Kuna ofisi za mitaa ungemchukua, kuna mabalozi ungemchukua. Yaani usipende kujichukulia sheria mkononi, haipendezi. Alafu huyu ni mwanaume mwenzie, mnaweza mkakaa tu mkaongea mkamaliza. Usirudie tena kakaangu.
Sawa sasa mimi nimekuelewa. Ila huyu tabia zake ataendeleza huyu.
Pole sana.
asante sana dada.
Usijali.
Yaani laiti kama usingekuwa wewe hapo, ingekuwaje?
Hayo yote ni maisha tu. Pole sana.
Maisha yangu ni ya taabu, maisha yangu ni ya shida, maisha yangu ni ya tabu, haya yote yatakwisha.
Paka niuze karanga, paka nizibe panchi. Mungu si Asumani, kwa jimama nikajua nimepata. Hata maradhi sikuzani, nilichotaka mimi kwake nilipata. Maisha yakabadilika, hata famili wakawa wanacheka. Nikatoa utu mwili wangu kuwafurahisha ndugu zangu. Kumbe jimama na virusi, mi mwenzenu nimeumia. Nilipenda vya rahisi, sasa leo najutia. Siri ya maisha yangu anaijua ni